Ya DJ Dibul. DJ Dibul. Yani leo Dorea atafurahia leo. DJ Dibul mwenyewe. We have the trophy. Watu wa picha.
So tunasema Mugithi to the world manze, na mimi nashukuru mafans wangu wote for the support. Na nikisema Mugithi to the world manze, next week napiga show ya Mugithi UK. That is next week on Saturday nitakuwa UK. Then after one week nitakuwa Germany napiga Mugithi. So tunapeleka Mugithi kila mahali, si ndio? Thanks sana, nashukuru.
Wewe baba si mwanadamu, eh. Wewe baba si mwanadamu. Fadhili.
Yeah. So guys, ahead tuambie ulikuwa wapi leo?
Nitaandika, imagine. So maze guys, tumekujanisha na nyinyi, mmeona penye tumetoka kuchukua award na tumereceive another award, babe, as the for emerging the winner in 360 awards 2024-2025 category Mugithi DJ of the Year Eastern Central Africa.
East and Central Africa.
East Africa.
What?
Mugithi DJ of the Year. Hakuna Mugithi DJ mwingine of the year. Yani yeah.
Si nilisikia ati, eh? The best Mugithi listens to you. Even the best Mugithi. Even the best DJ.
Even your favorite DJ listens to DJ Dibul. I know.
Oh yes, watu wanasikia vibaya, but siko baya though.
We thank God. Siko baya, lakini ni Mungu, yani kila mtu na time yake na kila mtu amebarikiwa na chenye ni chake.
Kweli.
Tuwezi panana sisi wote. Yes.
So what can you tell an upcoming DJ mwenye is looking up to you?
Kujituma, kujituma. Ona kama saizi nimefika kwa nyumba nataka kuoga, niende kazi. So lazima ukubali kujituma na lazima upende kenye unafanya. Na pia lazima ubarikiwe na bibi mpoa. Kama una bibi nzuri huwezi pata hizi mawazo. Utakuwa na stress. So hapa tunafanya the unboxing.
Wow! Oh my God, babe, umeweza kuona nini mingi kuniliko.
Hata wewe uko nazo, babe.
Wow, this is so beautiful.
I know. So
Wow, can I hold it?
of course, the con.
Oh my God, this is gold.
I don't know. Ama tuuze kama ni gold.
Oh, Mugithi DJ of the Year East Africa 360 awards.
Thank you, babe. No.
Where? Hey. Sixth edition 2024-2025. Unafeel aje?
I feel good. Yeah, I feel proud of myself. Yeah, I'm grateful.
Umetoka mbali na unaenda mbali.
Sana. Naenda paa sana. Yani, na feel tupo. Yani kitu naweza tu sema na hata kwa hiyo video hata sikuwa, yani vitu zingine naona tu zina happen kama movie.
I know. Ulikuwa autopilot.
Ina happen. Zina happen Dibul nazipeleka, yani zina happen tu. But I thank God for this far na nashukuru pia mafans wangu kwa kunipia votes. Kuna mtu nilikwambia alinivotia 30,000.
Yeah.
Alinitumia mpaka message.
Akisum shout out, shout out.
Karibu mwambie, hey, si ungenipatie hiyo pesa badala. But anyway, ni fan wangu sana kutoka kule UK, alikuwa itagwa Juguna na something. Thank you so much.
Jugona, may God bless you. May God bless you na kwenye zimetoka.
Mungu akubariki sana. Apart from that pia kuna David. David ndiye kaga pesa yake pia mingi hapo.
Uncle Night.
Yeah, mko na hata wewe sina kuvotia.
Aki Devi.
Yaani na tuko pia na mafans wenye maybe hata mtu alikuwa tu na ka 20 bob mahali, niliweka pale Facebook ka post wakanisukumia.
Hata kurepost yenyewe ilikuwa important.
Hata kwenye post yenyewe. Na pia wewe pia babe. Sina kushukuru pia. Nimeshukuru kila mtu, nimeshukuru pia family members wherever they are, my mom and dad, my sisters.
Oh, but that was speech.
Kwa video. Nilikuwa nimeshatoa.
I can't wait to hear. I can't wait.
Yeah. So na nikasema mbarikiwe sana. Na thanks for the love, thank you for supporting Mr. Thigitha. Yani hii Mugithi, wacha nimeambiwa sasa tunaipeleka to the world. Nawaambia next week tuko UK, kidogo kidogo tuende Germany, kidogo kidogo tuende kama tumeenda nenda hivyo.
Unasikiaje kwenda UK, by the way?
Tunapeleka.
That's my dream destination.
Wacha nitakupeleka.
Aki. Una feel aje?
Wacha niende nitafute place nitakupeleka, babe. I am 100% sure lazima nitakupe, mark these words. Nitakupeleka UK, makini hapa hivi by the way. Nitakupeleka UK na tutaenda peke yetu, tunaenda mpaka na mtu huyu.
Na mtoi. Oh!
Tujibambe kama wiki mzima ama a whole month, then we come back.
Okay, so how are you feeling?
Kama I'm feeling good.
Aki, me I try to imagine how you're feeling from the awards, utoke awards, uende UK, utoke UK, uende Germany, uende, like, how are you feeling?
Na feel tu poa.
Na uko tu.
Niko tu mimi ni pesa ninaangalia sana. But nashukuru, yani vitu zingine zio hit. Unaona kama ume notice mi nakuaga wow, hii time hiyo kitu ina happen saa hii. Ndio naanza kuona guy niko kwa ndege. Sasa kama saa hizi imeanza kunihit after nimepata ticket ya ndege, naona ha?
Si unaenda.
Kwani nilikuwa naenda? Kwani ni serious hivi? So hapo ndio inaanza kuhit pole pole.
But nashukuru Mungu, mi naweza tusema yani sikuwa nafikiria naweza enda mahali ati place kama UK kucheza mugithi, how?
I know.
From where?
I know. So talent can pay, guys.
Imagine.
Talent pays. Na by the way, kama una talent hapo nje and someone is trying to dim your light, usikubali.
Yeah. Kubali
You can see where, by the way, kitambo watu walikuwa wanadharau DJ, unakumbuka?
sana. Si hata tulizimiwa sana. Unapata msee anakwambia mi by the way, on a serious note, si wase wengi walikuwa wananiaminia na kitu nafanya.
Yeah.
Sana sana being a youth, kukuwa Gen Z hiyo time, alafu najaribu kucheza mugithi wanashangaa ai. Unapata mpaka mademu ukiwa kwa klabu ama mademu ama maboi wenye wanataka ni wasaperi, yes, anaitwa Kinodhi ama anaitwa Ng'ombe. Nikamwambia nichezee rhythm, msicheze mugithi hapo. But nowadays wase wameanza ku appreciate mugithi. Na hivyo ndivyo nilikuwa nataka ifikie kwa wase.
Na pia wana appreciate art, the art itself.
Na wana appreciate pia the art of DJ mugithi.
Yeah. Exactly.
Wewe hakuna kitu huwezi happen as long as
Some few years ago, by the way, watu wako wanatambua what DJ.
huko watu wanatambua DJ sema kama saa hizi, kwani wewe si hata tunapost saa hizi for instance kama ile gari nilipost after nimebuy gari hapo, Mungu amenibariki na gari, unapata usio na kuuliza ai DJ imetoa pesa wapi?
Mlikuwa mnalipwa 5000, 10. Yeah. DJ nani?
Umetoa pesa ya kubuy gari wapi?
I know. I know.
Unapata, but ni ile mindset, unaelewa? Kuna mse bado haja mnafa tokeni town kidogo, anza kusoma soma, usikuwe tu hapo umelalisha tu kwa kichwa yako.
But they can tell you for free. Most DJs are paid well than people in the office.
Mimi sitakudanganya, mimi kuna mse maybe kwa ofisi na nashukuru Mungu by the way for that. Unaweza pata maybe kuna ma DJ, si ma DJ, kuna sisi ma DJ tunalipwa hiyo gig moja, unapata kuna mse analipwa hiyo mwezi, una understand?
Actually, gig moja. Exactly.
Na umelipwa hiyo ni weekend moja. Unaweza situation unaanza kupiga. Mimi ngoja ni inspire wase ma DJ ma upcoming wanataka kuwa ma DJ. U DJ iko na pesa na usiambiwe na mse yote anything. As long as umeisukuma na ni kitu unapenda wewe na roho yako yote, DJ iko na do. Mimi DJ ndio nakula saa hizi, DJ ndio inanilipia kila kitu nafanya saa hizi, DJ ndio imenipeleka majuu. Si mara ya kwanza naenda international show kupiga.
Exactly.
Tumeenda Dubai, nimeenda Saudi, nimeenda Qatar, sasa naenda UK, nitaenda place zingine mingi. Na ni DJ peke yake nimenipeleka hizo places. So toeni hizo mindsets za usanii maybe ina pesa, usanii ina exposure, ati mtu hawezi toka hapa hapana ndege uende uka DJ. Saa hizi hizo vitu ndio zinakuja into reality saa hizi. Na nimepata na familia wanitangu aje wa family. Mzizas wakaniambia unajua?
Oh, nawajua I love them.
Hata wako kwa video wakaniambia nikusalimie sana.
Oh, ungekuja na wao, babe.
Aki, na wamepewa do huku, wamepewa 100,000 na bit fulani.
No. Na nani?
Hata wameshinda the raising whatever cup.
Star.
That's, cup.
Si nilikwambia unajua babe hawajuangi.
Mimi sikuwa nawajua.
Wewe hawajuangi.
Ati baba Champe na mama Champe ama.
Na Mama Champe.
Ah, unawajua?
Eh.
Mimi sikuwa nawajua aki.
Walikuwa wanaishi Paipu.
We.
Eh.
Sasa wameomoka mbaya. Wamepewa kaso, imagine hapo.
Mbaya. Na nani?
Na mtu tu ya betting company akamwambia nawapatia 100, 100,000. Nga.
What?
Hapo hapo imagine. Na wakaniambia tu watafute tufanye content.
This guy.
Nikasema ni sawa.
By the way, kama kuna tunaweza fanya content na wao. I don't know why. Me, I just love them for free. I love them.
Ni venye tu wako ni poa kwa pia original.
Imagine, guys, let me tell you, I keep telling babe about Mziza's family. And hey, Mziza.
And
Lakini hata hawajui.
me I didn't know. Me hata ni wasangu wananiambia, ah, ni akina mzee. But jina naijua juu umekuwa ukiniambia, but siwajui personally.
Yeah, I know. Yeah, the upcoming couple ni wa ghetto wenye wana inspire wasee.
That's nice.
Yeah, young couple that got a baby very early, at their early age.
Ndio nasikia.
Yeah, at a very early age, and they're trying to make it in life, and they're very positive about life. That's one thing I love about them.
Hakuna kitu poa kama kujiaminia. Hebu imagine hawa sasa hizi, babe, sasa hizi mabrands zita come through na wao mingi sana.
Eh, I know.
Mingi. Hiyo kujiaminie. Kama ni YouTube una feel kupiga, piga, anza hata wewe. Anzia, you can start from nowhere.
Nowhere. Hata na simu.
Hata na simu, hata na nini. Hata sisi tulianza tu forward na sasa hizi ni kapesi tu tunaenda tu, hata hatujafika.
Pole, hata
Kama sasa hizi ndio tunanunua mics mpya, ndio tunazinunua. Hizi niliona na tu mbili saa hii.
Sahi, imagine.
Ndio tunanunua mics zingine mpya mpya.
Because they're very expensive
So kama wewe ni plug pia wa kamera, tuko na hii kamera yetu tunaweza kuletea, tufanye kama tufanye trading, tuongeze do kidogo.
to exchange. We are looking for Sony.
So ni mazee. Ama kitu, ama una videographer unataka nini gani? Unataka kamera gani? Sony. Ya, nataka Sony. So
Yeah, so guys, if you're watching us and you're a fan, maybe uko majuu ama somewhere, we want to bless us with the camera.
Man, hadi tunataka kwanza hiyo Sony to bless.
To bless, to bless. Najua nyinyi ni wale wase.
Na kale kamera kingine kana nika GoPro ama nika kuna GoPro, kuna DJI sijui what.
Ka GoPro.
Yeah, DJI Mini Pocket sijui what.
Kwanza hiyo DJI Mini, okay. Someone bless me.
217.
But anyway, God had to bless na Donald Shabai.
Sure tu. But tutarudishia hiyo kamera in case unauza ama in case unataka kutuzawadi pia. Hatuwezi kataa.
Exactly. So I just want to say congratulations.
Thank you my love.
And always know the sky is never the limit.
Thank you so much.
You have my blessings always.
Amen.
My blessings, Wendo's blessings, you have them. And just know we love you so much.
I love you too.
We appreciate you so, so much.
Yes.
In case sometimes unasahau, maybe sometimes you can be so busy, unasahau, and always know that I always pray for you. Ukiwa uko nje, juanga tu, napiganga tu magoti mahali naambia God, I bless the work of your hands.
Amen.
Sawa sawa. And may he take you places to places, from one level to another, from glory to glory, from grace to grace, because he's able to do that.
Amen. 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 Amen.
Sawa sawa.
Amen.
And you never forget him and never forget where you've come from.
Amen. Amen.
Sawa. I know there's so many people who are not happy about your progress, but never worry about those people.
Kabisa. Of course.
You understand? Worry about where you're going.
I know.
You understand? And worry about where God wants to take you. You get? Najua si watu wengi wanafurahianga success ya msee. Kuna msee anasikia saa hizi
Hiyo award ingekuwa ni yangu, hiyo ilikuwa yangu.
kwanza anaiwatch hivi.
Waliibia, waliibia, waliibia hiyo, waliiba kula.
Kuna msee anaiwatch hivi. Wacha niwaambie kitu moja. If you don't wish well for others, hata yako haitawahi come.
Hata hawezi barikiwa.
But one thing I realized, the moment you wish well for you wish well, you wish others well, hata God anakubless.
Others.
Sababu God blesses your heart. He looks at your heart. You understand? Where you coming from? Like, how is your heart? Is your heart pure? Is your heart clean? You know, pia wewe atakubless. But ukiangalia watu na manyongo na mawivu na nini, I mean, hakuna mahali utaenda. Utakuwa tu unaona tu wakifly.
Haki imagine.
Wakifly tu, you know.
Hey, wanaendanga unapatanga, but they come to think of that, you can do nothing.
And there's nothing you can do about it. Exactly.
Wanazidi unabariki yangu kwanza zaidi. Unashanga unaombea maybe watani ama wafanye ni unapata ndio wanabarikiwa zaidi.
Exactly.
So better inafikanga tu point unawajoin tu. Unawajoin as they win.
If you can't beat them.
Join them.
Exactly. Yeah. So that's all I can say. And I know my mom is so proud wherever she is.
Thank you so much. Haki.
Daddy is so proud. Even my mom, I'm sure she's going to be very proud of where she is.
Unajua madhe anakaa mtampa mwisho. Unaona kazi yako, unaona kazi sasa.
Tutawafanyia hiyo video, si ndio?
Tuone.
Exactly. So we are still building our, inaitangwaje? Our famous wall.
Yeah.
Yeah. Hiyo umeniacha.
Taziweka hapo. Hizi mbili tu babe. Ah, hiyo ingine si hata kuna ingine yako sijapewa. Unakumbuka kuna award ulipewa? Uliwin. Ile tulikuwa tuchukue.
Yeah, I'm going to chukua.
Sijui utachukua. Tutapiga simu. Unafaa ukuwe nayo kwanza.
Tunafaa tukuwe na famous wall.
Unafaa ukuwe nayo.
Wall of fame. Si ndio? Anyway, yeah. Thank you so much, guys. I think that's all that we had for this video. Yeah. Unless you have something to add.
No, hiyo sina kitu yote ya kusema. Saizi ni kuoga na kuanza kwenda kazi. So thank
Imagine naenda kazi tena. Oh my God.
you. But saizi nataka kwenda break kidogo pia. I guess pia nimework sana.
Sana, hata una feel.
Na feel pia tena kalikizo pia na babe wangu kidogo.
Aki babe, please.
Sasa tunaenda wapi? Labda tuende sisi wote na watoto. Hata nilikuwa nafikiria saa hizi guy. Nasema sasa nataka Dubai, yeah, nafikiria guy.
Ulikuwa unafikiria kunipeleka alafu unafikiria ai.
Sasa naona ngoja mtoto kwanza akuje, lazima afike age fulani, passport nini, but lazima tutaenda.
With. Amen.
But kitu nimepromise, unaona hiyo UK unasema ati ndio nataka kwenda vipi? So unasema ndio dream destination yako. We are going to go with you.
Amen.
I'm going to take you to London. I'm going to take you to where else do you want to go?
UK, Malaysia,
Yeah. Malaysia. Tuanze na UK. Malaysia hata hapo ni karibu. Tuanze tu na UK.
Cape Town. Imagine za karibu karibu.
Cape Town ni karibu.
Yes, sijaenda bado.
Tunaweza anza mbali sana. Alafu tumalizie malizie.
Okay. Hey, nice play.
Yeah.
Ni ya nani?
Ile tu, ni ile iko kwa gari. Hii bro unaishukugu sana.
Nice play mbona nani? Naishukingi sana. Anyway, guys, thank you so much. Until next time, we have to say.
Your award next week you have a gig in the UK.
I know. Yeah.
Wow, congratulations.
Thank you so much. I appreciate. Nasema tu ni Mungu. Nashukuru Mungu yani.
Na mafans pia.
Na pia mafans, of course mafans wanajuanga hii ni yao by the way. Hii ni ya mafans wangu na naweza washukuru pia wenye walinivotia. Nakumbuka nilikaga kwanza team Facebook wanakuwaga wale unajua wasafiri wengi wako kwa Facebook ndio wanakuwaga huko na TikTok pia. So nawashukuru sana for the votes na mmeona kazi yenu pia. Hizo votes muliniekea hazijapotelea hivyo, unaelewa? So na nawashukuru sana.
Sasa tunaona venye ulikuja, you were so confident and everything. Ulikuwa una expect utaishinda ama ulikuwa zile za "Ah, hiyo ni yangu"?
Si hivyo, unajua lakini lazima pia kujiaminia. As long as umefanya kazi yako, tunaambia ni kama exam. Hata ukifanya exam unajua kama utapita ama utafeli. So lazima ukuwe umefanya exam ndio uko na hiyo confidence pia ukiingia kwa exam room, unaelewa? So mimi nilikuwa nimeshafanya exam yangu vizuri na najua kila kitu iko sawa. So nilikuwa na expect tu results zikuje sawa. Of course hata yeye, hata kama si mimi ningeshinda kungekuwa na DJ pia, ma DJ ni wengi pia. Nadhani Kila mtu anatuzwa na kazi yake yenye anafanya. Yes.
Okay, kuna ukiongea hapo after you have won, umesema Mugithi to the world.
To the world, yeah.
Do you believe that itafika huko huko, yani tunasikia tu inachezwa kwa internationally?
Yeah.
We are already doing it, you're already doing it.
Yes. Yeah.
Do you believe that even the other upcoming DJs are going to go to head to where you are right now?
Yes. Yes. Mi kutoka nitoke Kenya ati nienda place ingine kucheza ngoma na nacheza Mugithi, niliamini kitu inaweza happen. Unaelewa? Nimeenda show kadhaa, nimeenda kama ni Dubai, nimekuwa na show, nimekuwa Qatar, nimekuwa Saudi, na zote ni international show. Ni wase, yani unapata Wakenya wamejaa huko sana, wengi sana, na wakujanga kwanza Wasapere wako everywhere. So mimi kitu naweza waambia ni yani ni kitu yani ni possible. Na saizi tumeshaichukua. Ukiangalia msee kama Samidoh best yangu amesukuma pia Mugithi, ameenda kama UK, ameenda Germany, Tony Young the same way. Pia sisi ma DJ sasa tumeanza kuenda international kupiga Mugithi. So mimi najua Mugithi itakuwa to the world. In the next maybe 2 ama 3 years itakuja. But venye amapiano ilikam, sasa Mugithi itakuwa hivyo. Yeah.
And so because how has the journey been there, the hard work, just ready there for the window, plus the gigs?
Yeah. Yeah. Yeah.
Because it is kama juzi umekuwa baby shower, from there tumekuwa na siku kwa all that.
Yeah. Yeah, niko good. Yeah. Yeah. Si rahisi. Mi siwezi ambia mzee ni rahisi. Hakuna haja nikudanganye nikwambie ni rahisi. But ni rahisi as long as unaifanya na passion pia na kitu unapenda. Una understand? For instance nikiangalia kama show yangu ya hiyo yenye unasema ya baby shower, nilikuwa nimeshatoka tu shoot ingine ya baby shower. From hapo ni mimi huyo mpaka kwa show yenye nilikuaga. Niliendanga tu the same way nilikuaga tu baby shower, nikapiga show pale Embassy. After Embassy nikaenda Luna Lounge. So ni ile tu naweza sema si kitu rahisi, lakini as long as niko na hiyo passion na natamani, napenda kitu yenye nafanya, sionagi ikiwa ngumu. But kwa wase wengine mimi na feel ngumu, naweza ambia msee ni ngumu juu nakuaga na wase wenye naenda na wao, unapata maybe mko na wao kwa gari wameshazima, mimi ndio naenda ku entertain wameshazima, unaelewa? So wanaifind ikiwa ngumu sana, but as long as ni kitu unapenda na passion yako, mimi naambianga msee hata ukaniamsha saa 6 usiku, unipatie seti yangu ya mziki hapo, utakuwa umeniamsha tu, siwezi lala tena. Yeah.
Not good thing that makes you outstand. We have so many DJs, more and it ni nini inafanya extra in the industry?
Yeah. Niko DJ Dibul. Niko kuwa DJ Dibul. Hiyo sasa hiyo sijui nitaelezea, but niko kuwa mimi. Mi si kama DJ mwingine, mi si kama DJ, kuna ma DJ pia wengine, for instance maybe wa Mugithi and all that. Niko kuwa mimi kivyangu, niko kuwa DJ Dibul. Juu wase wengi wanaulizanga Dibul, wewe ni myoung sana, kwa nini unacheza vitu kama hizi ma Mugithi and all that? Kuna wazee wenye wanafaa, umechiki msee mwenye amepewa award ya rumba hapo, si ni mzae? But Mugithi pia inakuwa nimedescribe na wase wazai kidogo, unaelewa? Si ni rare sana upate wase young generation saizi ati wanacheza Mugithi, it's very rare. But saizi nimejaribu kuingia kwa hiyo gap. That's why nakwambia point nimefika, place nimefika ni kuwa mimi kivyangu. Na kusema kama ni kuamua ni hiyo Mugithi, wacha niichape mpaka penye itafika. Yeah.
Okay, and turudi nyuma kidogo, tuliona hey, baby shower ilikuwa ya mtajika.
Yeah.
The who's and the who's in the industry wote walikuwa hapo.
Yeah. Yeah.
Najua Dorea she's a great person when it comes to events because she knows what she wants.
Yeah. You know.
How was the baby shower? Personally, you all the people who you invited, because maybe wengine hawangeweza kufika. Did all the guests come? Na pia, how was the day? How was the day also?
Ilikuwa the first baby shower yenye tulikuwa nayo. Sijaienda baby shower ingine na sijai kuwa na baby shower ingine, ilikuwa the first one. Na for me nilipenda hiyo experience, yani ilikuwa tu amazing. According to me na babe wangu Dorea, tulipenda sana. Ni kitu yani ilikuwaga, ni kitu nilikuwa tuna fantasize, tunafanya kitu kama hii. Tunafanya kitu kile kitu kubwa kama hii just for our kid, unaelewa? Juu ni kitu yani ni kitu tulikuwaga tunatamani sana kufanya. Na which ili happen. Maguest pia wenye wali come through wote. Mimi siwezi sema kuna msee yako kuja, maybe mmoja ama wawili, maybe wenye wanakuwa maybe wako busy and all that. But na feel hata wasi wengi ni wenye hata tulisahau kuinvite. But pia tuliwaambia tumewapangia kitu, maybe after some time tu kidogo utapata tumewaalika mahali, tumewaita mahali, tunakulania pamoja na mambo inakuwa poa.
And how is Dorea, by the way?
Yeah.
Unajua tumekuuliza tu venye uko when it comes wenye unafanya hizo gigs za usiku nini nini, how is she?
Ako poa kabisa. Yeah. Ako fiti.
How is she taking it?
Ako poa.
Yeah.
Yeah.
Sasa hiyo mtaangalia tu, unaona kwa channel yetu hatufichagi anything, tunawekaga kila kitu hapo, but she's fine, na ametulia tu hapo hivyo nyumbani, akanaendelea poa kabisa, ako poa.
Okay, a message to andũ a Mũrĩma ũme ũmaririe na Gĩkũyũ thaa ici.
Nĩ marĩ na Gĩkũyũ sawa, mani kizungu imekuwa Kiswahili imekuwa mingi.
Marĩrie.
So andũ akwa na mafans ma DJ Dibul, thank you mũno nĩ wendo ũcio wanyu nyonete na mimi nawambia sita wa fail manzi tũgũthiĩ na mbere gũthondeka mũgithi na ndĩrauga mũgithi to the world, tutware mũgithi tumwe UK, tũthiĩ US, tũthiĩ kũndũ guothe to make sure mũgithi nĩ wakinya handũ hothe. Na mafans makwa ma kũrĩa mwena wa nĩ Facebook, mwena wa social media platforms ciothe, na haswa nginya timu ya Kameme fraternity, wale tunafanyaga show nao, Muthoni wa Kiruba, mũndũ wĩtagwo Team Master Stacy wa Digital, timu yote ya Kameme from kubwa mpaka mdogo, from wa asubuhi mpaka wa jioni, big up to you, na nawapenda sana pia for the love na for the support, na mzidi kubariki mafans wangu pia nawapenda sana, mzidi kusupport kijana yenu wa Mlima mpaka afike ile place atafika, unaelewa? So na pia wazazi wangu sitawasahau na family pia, nawashukuru sana for the support na nawapenda sana sana. Mama and dad nawapenda sana, thank you for the love and thank you for the support. Nyinyi mmefanya nifike place nimefika pia.
Wasema mkimsupport walai.
Yeah.
Walai, walai. Na.
Kuna timu by the way, hata wasijeonyesha timu yangu wenye mimi hutembea na wao. Unajua mnaweza kuwa nyinyi ni wakora mahali na sijui, lakini watu wataniambia kama wanajua. So tuko na Georgie hapa, Jijo.
So anaitwa Jijo, huyu ndo CEO. So sisi ndo wafanye hizi mambo zake, so si ndo tunafanyanga, tuna make sure amesababisha.
I know. Yeah. Manze, na bila wase manze tungepata pia hiyo award. Nipo pia nawashukuru, mnaelewa? Nyinyi ndio pia mko nyuma ya Dibul, mnaelewa?
Manze.
So na appreciate pia sana. Tuko na nani mwingine hapa? Karibia karibia kijana. Kijana ya Garindari, hii ni kijana ya kwetu nyumbani. Kwetu ushago.
DJ Steve hapa, ndio nakuanga DJ.
Sauti kama Otile Brown, eh?
Manze, sauti sahii iko fiti.
Toka hapa.
Kabaridi hivi, lakini unajua ni wax tunapiga.
Yeah.
Manze, nasema congratulations kwa bosses.
Thank you so much. Thank you.
Na manze, hii tulisema hii ni win kitambo.
Yeah.
Tulikuwa kujia tu award.
Tulikuwa tunakujia.
Tulikuwa kujia tu, ni win kitambo.
Napenda hiyo.
Wazi.
Haya, asante sana.
Sawa.
Then tuko na ule jamaa anatupiganga ma reels pale hivyo. Mkiona mtu amewekwa picha hapo, mara Dibul sijui amehug nani, mara sijui huwa unaona ka video kamepita hivyo. Kwanza ya pool party watu waliongea sana.
Baza.
Huyu ndio mwenye anakuwa behind the lens pale hivyo, ma reels hatari, mapicha pia hatari. Yes.
Jina ni Night Frank.
Yeah.
Night ya K sio night ya usiku, Night Frank.
Yeah.
Mimi nakuanga behind the lines.
Nawa.
So tuna appreciate sana kwa kutufanya tuchukue hii award. Next time tufanye kweli.
Kabisa.
Ndio.
Yeah.
As.
Big up. So manze, beside me kukuwa DJ Dibul na kuwaga na hiyo timu yenye natembea na wao, na siwezi weza bila wao. Unaelewa? So ni pia ku appreciate na niwaambie pia award ni yao pia. Kameme Fraternity manze, wa Kiruba, Chef Gathemba Team Master, sisi wa Digital, Katoni wa Mbugua, Kiengei, Gathoni wa Kunu, tunaenda kwa Ngoni wa Thuita, Gathaiya Dennis, madiji wao wengine wote, Mansai Mokata, everyone team ya Kameme manze Fraternity, thank you so much pia kwa kunisupport na Mungu azidi kuwabariki. Mafans wangu, yani nyinyi ndio wale wasee. Hiyo award pia ni wenu nawapatia tu. Yani hiyo ni yenu, unaelewa? Na wasee pia wenye wameenda pale kwa YouTube wakawatch mix ya DJ Dibul yenye saizi iko within 4 months ilikuwa 2 million views manze. Hiyo ni love yenu na tumeshafikisha 100 subscribers. So I guess nitaita kibash mahali hivi. Tusherehekee pamoja, si ndio? Ndio tupige mpaka 1 million. Niliambiwa sasa tunapeleka Mugithi to the world. So watu wa UK, see you on Saturday date 15. Watu wa Germany nawapatia dates, si ndio? So see you. Thank you so much for the love. Tupatane on the next one.